Nimalizie mambo mawili. La kwanza ni ile ambayo nimekuwa nikisema sema, na alikuja hapa watu fulani fulani hivi, unajua wakati mwingine kuwataja majina hapa umaarufu. Walikuja akasema Mheshimiwa Biteko anapendelea ndugu zake kwenye baadhi ya maeneo ya leseni. Nataka niwaambieni, leseni za madini, leseni za madini, wala Mheshimiwa Waziri hasubiri maandiko ya barua ya kuomba leseni upewe. Mfumo wa leseni ya madini unaingia kwenye mfumo, hata hapo ulipo unaingia unaomba leseni yako. Wala sio waziri anakaa ofisini kusubiria barua za walioomba madini wanakabidhiwa. Hakuna. Nchi yetu imeweka utaratibu mzuri. Unajaza maombi yako kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako na unachagua eneo unalolitaka. Niombe sana ndugu zangu wana Runzewe, tusidanganyike. Mwaka uliopita ukienda pale Mbogwe, mkoa wa kimadini, maana sisi Geita tuna mikoa miwili ya kimadini. Ukienda pale Mbogwe, mkoa wa kimadini, wafanyabiashara, wachimbaji wadogo waliomba leseni wamekabidhiwa leseni zaidi ya 1118 wamepewa wananchi wetu walioko ndani ya mkoa wetu wa Geita. Ukienda mkoa wa kimadini huu hapa wa Geita, tuna afisa madini wa mkoa mwingine huku Geita. Mwaka 2021 na 22 walioomba kumilikishwa leseni za madini walikuwa zaidi ya watu 4500. Waliopata leseni kutokana na maombi na kukidhi vigezo ni zaidi ya watu 3000, na zaidi ya 80% ni wananchi walioko ndani ya mkoa wetu wa Geita. Nataka nikwambie Mheshimiwa Waziri, unafanya kazi nzuri, ndugu zako unawasaidia kwa kiwango kikubwa, na hawa ndugu zako ni Watanzania walioko ndani ya mkoa wa Geita. Maana wasije wakasema ndugu zako maana damu, ni ndugu zako wa hawa walioko ndani ya mkoa wetu. Haiwezekani, hata kama ungekuwa na uwezo gani, hata kama babu yako alikuwa ni jabari wa kutisha, hawezi kuzaa watu zaidi ya 3000. Haiwezekani. Kwa ndugu zangu, nataka niwaambie, akija mtu akakutukania mtoto wako, mwangalie mara mbili mbili. Aidha amekudharau, amekuwa na mtu wa ajabu, amekuwa na mshamba mshamba, hujitambui. Ni waombe tusifanye hayo makosa. Wenzetu duniani wanataka hizi nafasi, wenzetu duniani wanatamani, halafu nyinyi Mwenyezi Mungu amewajalia, mmemchagua mwaka 2015 akawa mbunge, mara kidogo akawa naibu waziri, mara kidogo akawa waziri. Mama Samia ameingia madarakani, amefanya mabadiliko ya mawaziri mara 4 mara 5. Mheshimiwa Biteko anambakiza pale pale, halafu mtu mmoja ambaye hata hajulikani anaishi wapi anakuja kuwatukania kijana wenu. Nadhani nyinyi ni wazazi, nyinyi mna watoto. Mtoto wako ambaye unamuona amefanikiwa, anakuja mtu akupita barabarani anakutimulia na vumbi, anakwambia ka kijana kako ka ovyo ovyo. Nadhani sababu yake hiyo itakuwa ni sehemu ya dharau. Sasa dawa yake ni kuwatumia ujumbe kwamba tutishiki wala hatubabaishwi. Mheshimiwa Biteko namfahamu, wakati anagombea ubunge mwaka 2015 mimi ndio nilikuwa msaidizi wa Rais Kikwete. Nilikuwa na ofisi yangu ilikuwa Ikulu pale. Katika majina ya waliogombea ubunge hapa mkoa huu, mimi nilikuwa msaidizi, nabeba makabrasha, naangalia nani amependekezwa, nani akaandikiwa nini. Jina la Mheshimiwa Biteko hatukumaliza hata dakika moja, tukalipitisha kwa mgombea ubunge kwenye jimbo hili. Maana wakati mwingine nisipowaambia mnaweza msielewe. Kipindi kile hayati Magufuli ndio alikuwa mgombea wetu. Tulifanya uchaguzi wa kumpata mgombea mwezi wa 7. Nazikumbuka tarehe ilikuwa tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2015. Na mwezi wa 8 tukafanya kura za maoni. Mafaili yaliyoletwa pale na katibu mkuu wa chama kipindi kile Mheshimiwa Kinana, lazima mletee mwenyekiti. Mwenyekiti hawezi kubeba mafaili, ni msaidizi wake wa siasa ndio anayebeba mafaili na kuangalia kilichoandikwa mle ndani. Walikaa wawili na baadaye alimuita Mheshimiwa hayati Magufuli akasema, mimi kwenye haya ya orodha ya wagombea hawa nipeni hawa. Na ndio maana mnaona mpaka leo waheshimiwa wabunge tuko nao hapa. Waungeni mkono, wana uchungu na maendeleo ya mkoa huu, wana uchungu na dhamira ya dhati ya kutuletea maendeleo. Mheshimiwa Biteko ni kiongozi ambaye hajikwezi. Unaweza kukutana naye ukadhani unafanana naye, unaweza kukutana naye ukadhani sio waziri, kwa sababu amelelewa kwenye mazingira mazuri.
Runzewe hii na Bukombe na Mbogwe ilikuwa sehemu ya mkoa wa Shinyanga. Mimi kwetu pale Shinyanga naifahamu eneo hili kwa sababu nigombea vijana miaka hiyo 2004 kabla hatujajikata kwenda upande wa Mwanza na upande wa Geita. Ilikuwa ni matatizo huku. Ilikuwa ikifika saa 1 usiku watu wote wamelala hao kwa sababu ya usalama. Leo tunafanya biashara mpaka usiku. Ilikuwa ikifika saa 1 watu kusafiri ni marufuku kwa sababu ya usalama. Barabara zetu zilikuwa hazitoshi, lakini tumemchagua Mheshimiwa Biteko. Leo maendeleo tunayaona. Kazi nzuri Mheshimiwa mbunge Biteko, chapa kazi. Mimi mkuu wako wa mkoa na kuunga mkono kwenye kazi zako. Waheshimiwa wabunge, fanyeni kazi. Mimi mkuu wa mkoa na serikali hii inawaunga mkono. Laleni usingizi. Hawa ambao wanajipitisha pitisha ni wale wapamba ambao wanamsindikiza bwana harusi ameoa ameenda kwake kwenda kufanya maisha yake. Kwa hiyo utafika mahali utafunga mlango na wale wengine wataondoka kwenda kulala majumbani kwao. Tuachane na watu wanakuja hapa wamevimbiwa, wamekula si makande si masangwa ndengu. Hapo mkamana masangwa ndengu. Mtu akilewa akashiba akavimbiwa ndio anakuja anaanza kutukana tukana hapa. Kwa hiyo nataka niwaambieni wabunge hao wako kazini, wanachapa kazi. Tunaye rais ana uchungu na maendeleo na amedhamiria kuufungua mkoa wetu. Jana tulikuwa kwa Msukuma, tunajenga bandari kule Nyamirembe, Nyamirembe ya Chato tunajenga bandari. Tunajenga bandari kule Nkome upande wa Nzera. Tunaweka rami kutoka Geita mjini mpaka kupeleka majini. Lengo letu ni kupeleka bidhaa Uganda na Kenya kwa sababu kuna fursa nyingi za kibiashara. Tunaifungua barabara yetu ya kutoka Geita kwenda Kakora mpaka Kahama. Hiyo ni kazi ya Rais Samia. Dhamira ni kufanya mkoa wa Geita uweze kuwa ni habu ya kufanya biashara ya mataifa mengine yanayotuzunguka katika bara la Afrika.